Hii leo Best TV tunaangaza maisha ya shida na dhiki ambayo yalimfanya Sadio Mane mpaka kuja kuwa star wa dunia. Twende sote. Sadio Mane alizaliwa pale Senegal katika kijiji cha Bambali mwaka wa 1992. Hivi sasa ana umri wa miaka 30. Akiwa kijana mdogo, Sadio Mane aliweza kuishi kwa mjomba wake sababu baba yake mzazi alikuwa na watoto wengi, kitu ambacho kilisababisha kukosa mahitaji muhimu kwa Sadio Mane. Tena hakuweza kupata fursa kabisa ya kuweza kupelekwa shule. Akiwa pale kwa mjomba wake, kitu ambacho alikuwa anakifanya, alikuwa akicheza mpira kwa juhudi kweli kweli, akiamini siku moja atakuja kuwa mmoja ya mchezaji bora barani Afrika. Kwa hivyo aliweza kushiriki katika michuano mbalimbali pale kijijini. Kutokana na kuweza kuwa na kiwango bora kweli kweli, Sadio Mane baadhi ya watu waliweza kumshauri aweze kwenda mjini ili kuweza kujiendeleza kisoka kwa sababu ana kiwango bora pale kijijini. Sadio Mane kitu hiko kiliweza kukaa kichwani kweli kweli, kwa sababu na yeye nia yake ilikuwa ni kuondoka pale kijijini ili kwenda mjini kuweza kuonyesha nini ambacho anacho. Sadio Mane aliwahi kusema kuwa wakati yuko kijijini alikuwa akipenda sana kutazama mpira wa EPL, yani alipenda kutazama ligi kuu nchini Uingereza, tena akiwa anatamani kuja kuchezea moja ya vilabu vikubwa pale nchini Uingereza. Kutokana na ushauri mbalimbali aliyoweza kupata Sadio Mane, basi aliweka nia ya kuweza kuondoka pale kijijini, na mama yake mzazi pamoja na baba yake mzazi walipoweza kusikia Sadio Mane anataka kuondoka pale kijijini, waliweza kukemea vikali, wakimwambia kwamba huo mpira hauwezi kukusaidia chochote, bora ushike elimu ya dini, kwa sababu nyumbani kwao walikuwa ni Waislamu, kwa hivyo walikuwa ni watu wacha Mungu. Sadio Mane aliendelea kuwashawishi baba mama yake ya kwamba anataka kwenda mjini ili kwenda kuonyesha kipaji kikubwa cha mpira ambacho yuko nacho. Sadio aliendelea kuwashawishi wazazi wake, lakini pia aliweza kumshawishi mjomba wake. Mjomba wake aliweza kukubali, na wazazi wake baada ya muda mfupi tu waliweza kukubali kumwachia kijana wao aende mjini kutafuta maisha, aweze kupambania ndoto zake. Baba na mama yake waliweza kuvuna mazao na kuamua kuuza mazao, ambapo walipoweza kumaliza kuuza mazao hayo walichukua fedha nyingi kweli kweli na kumkabidhi kijana wao Sadio Mane ili aweze kwenda kutimiza ndoto zake mjini. Sadio Mane aliweza kuwashukuru wazazi wake licha ya kuwa walikuwa hawana kitu, hata vile vyakula ambavyo walikuwa wakitegemea kwa msimu huo kuweza kusaidia nyumbani waliweza kuviuza kwa sababu yake. Baada ya kuweza kupewa nauli hiyo, basi Sadio Mane aliweza kuelekea moja kwa moja pale Dakar, mji mkubwa pale nchini Senegal. Hivyo alipoweza kufika huko, Sadio Mane alieleza kuwa aliweza kuishi na watu baki na maisha yake yalikuwa ni magumu kweli kweli, mpaka siku moja alipoweza kwenda katika mashindano ya academy ambapo walikuwa wakitafuta vijana wa kuweza kuwaingiza katika academy pale Dakar. Alipofika katika mashindano hayo, aliweza kuwakuta vijana wengi kweli kweli ambao walikuwa wakicheza ili kuweza kuonyesha vipaji vyao. Sadio Mane alikuwa amevaa pensi iliyotoboka toboka ambayo kikawaida ukiitizama unajua kabisa kijana huyu ameweza kutokea katika mazingira magumu, tena katika hali ya chini. Sio tu pensi iliyotoboka, lakini pia Sadio Mane viatu vyake vilikuwa vimeisha kweli kweli, tena hata meno yalikuwa yamesagika, lakini ndivyo alivyokuja navyo katika michuano hiyo. Jamaa mmoja aliweza kumuona Sadio Mane, alimtazama kisha akamuita pembeni na kumpa fursa ya kuweza kuingia katika academy bila hata kuweza kufanya mchujo wa aina yoyote ile. Na alipokuwa katika akademi hiyo, aliweza kucheza katika timu ya academy, ambapo kwa mara ya kwanza Sadio Mane alipoweza kushiriki katika michuano akiwa na timu hiyo ya academy, aliweza kucheza michezo 90 tu, lakini aliweza kufumania nyavu mara 131. Hapo nyota yake iling'ara na kuweza kuonwa na klabu kutoka pale nchini Ufaransa ambayo inafahamika kwa jina la Metz, miongoni mwa klabu ambayo iliweza kuwatoa wachezaji wengi kweli kweli wa Kiafrika kama Adebayo aliweza kupita katika klabu hiyo. Hivyo Sadio Mane aliweza kusafirishwa kutoka Senegal katika jiji la Dakar moja kwa moja mpaka nchini Ufaransa, kitu ambacho hakutaka kuweza kuwajulisha wazazi wake mapema kwa sababu alitaka kuweza kuwafanyia surprise. Alipofika pale nchini Ufaransa katika klabu ya Metz, siku chache baadaye aliweza kuomba simu na kuweza kuwasiliana na mjomba wake. Aliweza kumpigia simu na kumwambia kwamba mjomba wake tayari ameshakwisha kufika nchini Ufaransa, tena anacheza katika klabu ya Metz. Mjomba wake aliweza kufurahishwa na habari hiyo kwa sababu yeye ndiye aliweza kuhangaika naye na kukaa naye kijana huyo. Baada ya kuweza kukata simu kwa mjomba wake, aliweza kunyooka moja kwa moja kwa mama yake mzazi na akaweza kumpigia simu na akamwambia kwamba mama, tayari nimeshakwisha kufika nchini Ufaransa, tena anacheza katika klabu kubwa ambayo inafahamika kwa jina la Metz. Mama yake na Sadio Mane hakuweza kuamini, aliona kama mwanake anamtania mpaka siku ambayo alipoweza kumuona katika TV mwanake akiweza kucheza nchini Ufaransa. Mama yake na Sadio Mane alishindwa kujizuia, machozi yaliweza kumbubujika kweli kweli, yalikuwa ni machozi ya furaha kumuona mwanake kwenye TV na akicheza klabu kubwa kama Metz nchini Ufaransa. Mane alipokuwa katika klabu ya Metz aliweza kufanya vizuri, akaweza kusajiliwa katika klabu ya Red Bull Salzburg ambayo inapatikana pale nchini Austria, na hapo akiwa katika klabu hiyo aliweza kucheza michezo 80 na kuweza kufunga mabao 32, miongoni mwa rekodi bora kweli kweli ambayo aliweka katika klabu hiyo. Sadio Mane, klabu kutoka pale nchini Uingereza ambayo inafahamika kwa jina la Southampton, waliweza kumuona na wakaweza kumsajili kwa ada ya paundi 11.3 milioni, ndicho alichoweza kusainiwa. Kiasi hiko ndicho ambacho aliweza kutoka Sadio Mane Salzburg mpaka pale nchini Uingereza katika klabu ya Southampton, ambapo ndoto yake ilikuwa kucheza ligi hiyo, na kweli akaweza kucheza katika ligi hiyo. Na alipokuwa katika klabu ya Southampton, Sadio Mane aliweza kufanya vizuri kweli kweli katika mechi zake za kwanza, kitu ambacho klabu kubwa pale nchini England ziliweza kumtamani, na ambapo Liverpool waliweza kupeleka dau la euro milioni 60 katika klabu ya Southampton na wakaweza kumnyakua mshambuliaji huyo Sadio Mane, akaanza kutumikia katika klabu ya Liverpool. Baadaye ndipo akama akaelekea Bayern Munich. Miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo Sadio Mane aliwahi kuyapata akiwa Liverpool, kuweza kutoa ligi kuu nchini Uingereza, lakini pia kuweza kubeba ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini pia mwaka 2021 katika timu yake ya taifa aliweza kunyakua kombe la Afrika, yani AFCON. Hiyo ni historia fupi ya Sadio Mane. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwili Musa.